Lile zile linalosema sijui kaka yake wakati sio kaka yake, ndo lile limenifuata, limeniambia niondoke pale nyumbani, kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikipendi. Mimi pale nyumbani. Ila sasa huyu aliyenizushia kifo, huyu channel yake sijui inaitwa nani huyu? Kisumu Dunia.
Yeah.
Huyu mimi kwanza nitaonana naye kwanza niongee naye vizuri.
E bwana, huyu Kisumu Dunia ameandika kama wewe umefariki dunia. Hiyo channel imeandika kama wewe umefariki dunia. Sisi baada ya kuziona tukashtuka kidogo. Kwa hiyo wewe unachukua uamuzi gani sasa baada ya kuzushiwa wewe umekufa?
Huyu cha kwanza kama vipi, kabla ya masaa 48 aonane kwanza na mimi. Kama hataki kuonana, mimi nitamshughulikia. Na hao majirani wanaomsema sema, yani huyu ni mmoja wa wale wanaomsema sema ovyo dada. Yaani dada akapumzika zake, nyinyi bado mnamuongelea ongelea. Sema na waandishi wa habari nyinyi wambea sana. Ili swala linaniumiza. Yaani nyinyi waandishi wa habari wambea. Tena nakwambia kabisa nawe pia ni mbea. Kwa sababu gani? Kila siku yani nyinyi mkiniona tu sehemu kunioji kunioji. Sitaki mnanioji mimi wa nini? Kwani kwa watu wengine hamjaona? Haya kipindi dada mzima mlikuwa hata hamji kutuoji ovyo. Hata nikisema tunaomba interview mlikuwa mnipi. Saizi kidogo tu mic wi wi. Sasa sikia. Na wewe jiandae. Nishawaambia mapema.
Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Bwana, unayemuona mbele nadhani unamfahamu. Huyu ni mfanyakazi wa marehemu Dida. Yupo na huzuni sana. Kwa hiyo katika pita pita zetu maeneo haya tumekutana naye, lakini kulikuwa na taarifa ambayo inasambaa kwamba amefariki dunia. Kwa hiyo tulivyokutana naye kidogo tukashangaa, bwana huyu si wamesema amekufa, imekuwaje tena tunamuona yuko hai? Vipi blaza, mbona umeshika tama?
Watu bwana wana roho mbaya sana.
Kwa nini?
Wananizushia nimekufa. Hili swala mimi sijapenda kabisa.
Wewe hizo taarifa za kwamba umekufa umeziona ukiwa wapi?
Mtandaoni. Mimi sina smartphone hii alinunulia dada. iPhone tena hii macho matatu sione hivi nilinunuliwa.
Mbona hiyo sio iPhone?
Sio iPhone, yani kuna iPhone ambayo ipo nimeacha chaja, achana na hii. Hii si ya huyu mdogo amenipa hapo nje.
Sasa maeneo haya vipi, wewe unafanya nini huko?
Huku mimi bwana bro nimekuja kujitafutia kazi, ajira. Maana kule nyumbani kwenyewe nanyanyaswa. Unaona hadi nguo zangu hizo kwenye begi. Nimekuja huku kupiga kazi, nanyanyaswa mno.
Unanyanyaswa kivipi?
Yaani majirani tu anipendi. Lile zile linalosema sijui kaka yake wakati sio kaka yake ndo lile limenifuata, limeniambia niondoke pale nyumbani. Kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikipendi. Mimi pale nyumbani nabaki saa ya yule mtoto mimi namwachia nani? Hili swala ndo naikazania.
Kule mtoto kwani wewe ni mwanao?
Hata kama sio mwanangu, dada alisema tumlinde mtoto. Sheria inasema mtoto alindwe, na yule mwanafunzi lazima nimlinde.
Watu wanasema bwana wewe umwache tu uendelee na maisha zako.
Sawa, mishe zangu naendelea, lakini ndo nimekuja hapa kuomba ajira. Ila sasa huyu aliyenizushia kifo, huyu channel yake sijui inaitwa nani huyu? Kisumu Dunia.
Yeah.
Huyu mimi kwanza nitaonana naye kwanza niongee naye vizuri.
E bwana, huyu Kisumu Dunia ameandika kama wewe umefariki dunia. Hiyo channel imeandika kama wewe umefariki dunia. Sisi baada ya kuziona tukashtuka kidogo. Kwa hiyo wewe unachukua uamuzi gani sasa baada ya kuzushiwa wewe umekufa?
Huyu cha kwanza kama vipi, kabla ya masaa 48 aonane kwanza na mimi. Kama hataki kuonana, mimi nitamshughulikia. Na hao majirani wanaomsema sema, yani huyu ni mmoja wa wale wanaomsema sema ovyo dada. Yaani dada akapumzika zake, nyinyi bado mnamuongelea ongelea. Sema na waandishi wa habari nyinyi wambea sana. Ili swala linaniumiza. Yaani nyinyi waandishi wa habari wambea. Tena nakwambia kabisa nawe pia ni mbea. Kwa sababu gani? Kila siku yani nyinyi mkiniona tu sehemu kunioji kunioji. Sitaki mnanioji mimi wa nini? Kwani kwa watu wengine hamjaona? Haya kipindi dada mzima mlikuwa hata hamji kutuoji ovyo. Hata nikisema tunaomba interview mlikuwa mnipi. Saizi kidogo tu mic wi wi. Sasa sikia. Na wewe jiandae. Nishawaambia mapema.
Okay, sawa. Tukiachana hilo la Kisumu Dunia kukuzushia wewe umefariki, channel ya Kisumu Dunia kukuzushia wewe umekufa au umefariki. Nini ambacho unakikumbuka kwa marehemu Dida?
Upendo. Mtu mwenye upendo, thamani. Unajua wanakwambia siku zote amri kuu ni upendo. Upendo na thamani. Kwa hivyo hivyo vitu viheshimiwe. Hakuna atakayefikia uwezo wake. Yaani hata watu wake wa karibu wanajua kina nani Juma Lokole. Wanajua dada alikuwa na upendo, kina Dr. Kumbuka wanajua alikuwa na upendo na wapenda muda wote. Ndio maana wao unakuta watu mbalimbali wanashindwa kumsahau dada. Unakuta Juma Lokole muda wote ana vibe ya dada, lakini ile pale kwamba ni moyo safi. Yaani siku zote wanakwambia hata Biblia Tengeneza makao, yani utakavyotengeneza huku kwema, hata kule mbinguni amepokelewa kwa wema kabisa. Ila mimi nashangaa tu waandishi wa habari, umbea mwingi. Yani hakuna watu wa mbea kama waandishi wa habari. Na wengine mnawakuta sijui wapi mnaleta tu, dada mmemwandikia title hii, dada kafanya hiki. Yani nyewe waandishi wa habari, katika watu ambao watafika mbinguni moja kwa moja ndani ya moto, waandishi wa habari. Kwisha habari.
Okay, sawa. Umesema kwamba tutafika tumechomwa, haina shida. Wewe dada vile alikuwa na mashamshamu, alikuwa kipindi cha mashamshamu anaamsha anachamba watu. Vipi? Enzi za uhai wake nyumbani pia alikuwa anakuchamba labda nini?
Nyumbani yani ilikuwa kama burudani. Akifika nyumbani, cha kwanza kabisa alikuwa anafungulia hizo taarabu za mzee Yusuf, hizi ndo sana sana alikuwa anazipenda sana hizo. Akipiga hivyo hiyo taarabu, anaanza sasa pale kukupa, labda sasa nataka kuelekeze kitu, sasa nataka kuelekeze kwa njia ya muziki, ndo anakuelekeza pale, sijui hakikisha basi wale kuku umewafungulia bandani. Basi zile zilikuwa ni furaha, na hilo ndo ambalo kitu ambacho siwezi kukisahau kichwani cha kwangu. Najua unacheka lakini ni kweli, yani dada alikuwa yupo hivyo. Yani waandishi wa habari mnataka vitu hivyo niwasimulie na vingine vingi. Ndio maana mimi nikamwambia nikikaa na dada kuna sometime na miss kwa sababu ya milindimu wake ya pwani. Na mi kazi niliyokuwa naifanya, unajua watu wanahangaika kazi ilikuwa kufanya kazi gani? Kazi zilikuwa nyingi. Kuna kazi moja kwa kuna muda kuandaa vipindi nini, leo namuandalia material haya. Yaani kuna watu wananiona kama material haya leo aenda kazungumze redio.
Material ya vipindi
Ya, haya ni mambo yangu sababu mimi nimesomea chuo moja hivi kipo Switzerland.
Switzerland.
Switzerland. Kitambo sana.
Mtazamaji, hayo unayoyasikia ndio hivyo, lakini unaweza ukadrop comment. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza.
Mambo ya media.
Tunaendelea kupata mawili matatu, lakini tuliambiwa huyu bwana ni amekufa. Sasa sijui hapa tunaongea na msukule au kwa hiyo sasa wewe unasema wengine wana doubt na wewe unasema kwamba ulikuwa unamsaidia kumwandalia vipindi. Wengine wanasema elimu yako kutokana na zile video zilizopita, wanasema pengine elimu yako kwamba haupo vizuri, kuna kitu kidogo kichwani kimecheza hivi.
Yaani no mara wa. Yaani mimi hapa nimesoma na degree ya haya mambo ya media. Kwa hiyo yani usije ukashangaa hapa nazungumza vitu vya IT tu. Kwa hiyo mtu ukishakuwa tayari una tasnia, yani kwenye tasnia hii, cha kwanza kabisa inabidi useti ubongo. Yani ubongo wangu mimi tayari nitaonekana kama mentally siko fit, lakini mimi nipo fit. Nishakwambia nina degree. Kwa hiyo mentally nipo fit, ila siku kuna watu wanajua labda sipo sawa kiakili. Nipo very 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 very. Yaani unavyosikiaga wale watu ambao wana high capacity thinking. Ndo mimi hapa. Kwa sababu mimi hata nyota yangu najua kabisa. Nina nyota ya mnyama gani? Nina nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe kwa wazee wale watu waliozaliwa kuanzia mwezi wa 5 tarehe 21. Wale watu ukifuatilia ndani ya zile nyota, kama wewe unazijua kwamba wale jamaa wana uwai, wana aidha wana uwezo mkubwa wa kufikiria. Ndio maana siku zote akili yao inakuwa haijakaa sawa. But mimi nipo vizuri. Kwa mambo ya IT, mambo ya media, kuandika story mbili tatu najua sana. Kwa hiyo nilikuwa namwandalia hizo habari. Usije ukasema sijui watu wanajua labda sipo sawa kiakili. Nipo very very very, yani nipo very active.
Sawa, sasa watu wanajiuliza kwa nini ung'ang'anie kukaa kwa dada na dada mwajiri wako mwenyewe? Yaani kwa nini ukae kwa mwajiri ambaye mwajiri kashatutoka, mwajiri hayupo? Utalipwa mshahara na nani wakati aliyokuwa anakulipa mshahara hayupo?
Mshahara mimi nimeshakwambia hapa sitatoka kwa sababu cha kwanza nishasema mimi vitu ninavyovipenda maishani mwangu. Wali maharage. Hivyo ndio vitu ninavyopenda. Sasa wewe leo hii nitoke niende Tanga, hivyo vitu saa vipo. Kule ni bush, sipati hivyo vitu. Wewe ungekuwa wewe mwenyewe ungeondoka. Unakula vizuri, unalala vizuri, full amani. Yaani hata kama yeye hayupo mimi nahisi hapa patakuwepo tu na amani. Kwa hiyo mambo ya kusema eti atoke atoke sitoki hata kwa dawa.
Vipi kwenye ulisi unaweza ukawemo? Maana unasema na dada yako Dida mlikuwa mnaishi vizuri. Kwenye ulisi labda anaweza kawa ukalisishwa chochote.
Kwenye ulisi nimo, yani kwenye ile daftari la ulisi na mimi jina langu na hakika 100% lipo. Na mimi ndo nilishakwambia kwenye kulisi kama sio nyumba basi ile gari Alphard ile lazima iwe yangu.
Gari.
Alphard.
Alafu mwanae apewe nini?
Si hivi vigari vingine kama KST kile ndo kinamfaa. Sasa mtoto mdogo, yule ni mtoto mdogo, huwezi ukalinganisha na mimi tayari na majukumu. Mimi ni mtoto wa kiume, tayari hapa kuna watoto wakali watahitaji wapande gari. Haya sasa yeye akichukua kale KST kanatosha hata watu wawili hata. Mimi hapa kuchukua hizi pisi hapa mjini na kwa nazo nyingi za kutosha. Pisi namaanisha pisi, yani mashine za kwenda kuchapia, kuchakata nani?
Kuchakata nini?
Material mbalimbali ofisini, sio kwamba labda kwa ubaya, sijui pisi labda. Yaani wewe ulivyonifikiria vibaya, hiyo sijamaanisha hivyo.
Okay, mtazamaji, huyu ni mfanyakazi wa marehemu Dida ambaye amekanusha taarifa za kwamba yeye hajafariki. Hivi kweli umefariki hujafariki?
Na
wewe umefariki au hujafariki?
Ah bana, mimi nipo. Wewe unanionaje?
Aya, ndio nakuuliza wewe umefariki au hujafariki?
Hapa yani kiupande mmoja najiona kama sipo, ila upande mwingine najiona nipo duniani. Ila kiupande mmoja najiona sipo.